Hakuna midundo special kwa ajili ya watu wa Injili. Hakuna melody special kwa ajili ya watu wa Injili peke yake na watu wa dunia peke yake. Hakuna. Hicho kinanda kinaweza kupiga reggae, hicho kinanda kinaweza kapigwa takeu, hicho kinanda kinaweza kapigwa blues, hicho kinanda kinaweza kapigwa seben, hicho kinanda kinaweza kikapiga singeli. Tumsifu Yesu Kristo. Naamini kama mtazamaji wangu umeizoea salamu hii utakuwa umeitikia. Lakini niseme pia Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Lakini ipo salamu nyingine ya rafiki zangu, ndugu zangu wapendwa Waislamu, niseme asalamu alaikum. Mungu awabariki sana. Kwa ujumla, mimi naitwa Boniface Patson Mwaitege, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kwa ujumla niseme asante sana kwa sababu ya support ambayo mnatupatia waimbaji kwa ujumla. Nyinyi ni watu muhimu sana. Nyinyi ni watu muhimu sana kwetu sisi waimbaji. Kwa niaba ya waimbaji wenzangu mimi niseme tunawashukuru sana. Lakini leo nimejitokeza mbele yenu tofauti na mlivyonizoea, kwamba ninapotokea mbele yako mara nyingi nakuwa naimba, lakini leo nazungumza kwa sababu yako mambo mengine ambayo si lazima nikuletee kwa njia ya kuimba. Yako mambo mengine ambayo tunatakiwa tuzungumze moja kwa moja kama tunavyofanya hivi sasa. Lakini pia ninaomba nifafanue kidogo kuhusiana na mziki. Mziki na uelewaje. Mimi ninauelewaje mziki kwa ujumla, mziki wa Injili. Mziki wa Injili ni nini? Hiki ndio kitu ambacho kimenisukuma sana siku ya leo niweze kujitokeza mbele yako ili angalau tuweze kujadiliana au niweze kukupa mawazo yangu vile ninavyouelewa mziki wa Injili. Nini tafsiri ya mziki wa Injili? Na nimelazimika kusema hivi kwa sababu najua nina wafuasi au tuna wafuasi. Wako vijana ambao ni wadogo sasa hivi wanaanza mziki. Kuna vitu au kuna maswali ambayo wanajiuliza na hawaelewi watapata wapi majibu yake. Watu gani watatoa majibu? Ni sisi ambao pengine ni watu wazima, wazee, wakongwe ambao tumeanza mziki siku nyingi. Tunaweza tukawa na mambo fulani ambayo tunatakiwa tuyazungumze kwa uwazi. Tunatakiwa tuyazungumze kwa uwazi ili kijana au vijana wanaoanza mziki sasa hivi waelewe kipi ni kipi. Lakini kama tukinyamaza, tutafanya hata vijana wetu wanaokuja washindwe kuelewa nini nini ni nini na kipi ni kipi. Kwa hiyo nimesimama, nimeamua leo niweze kuzungumza kidogo. Na nataka kuzungumza nini? Nataka kuzungumza kuhusiana na mziki ambao nimeuimba hivi karibuni, mziki wa singeli. Nimeimba mziki aina ya singeli ambao kwa baadhi ya watu umewafanya wajiulize, hey, Mwaitege inakuaje? Mwaitege inakuaje? Kwa hiyo nimeona, kwa sababu pia nimejaribu kusoma comment, nimejaribu, wapo waliopongeza, wako ambao pia walijaribu kuuliza maswali. Na nikiwa nazungumza hapa, sizungumzi kama kwa kuwachukia wale ambao pengine walitilia mashaka au walihoji kuhusiana na mziki wa singeli. Hapana. Ninawapenda na ndio maana nimechukua muda ili niweze kuzungumza na nyinyi. Wale ambao hamkuelewa pengine muendelee kuelewa zaidi. Nawapenda wote kabisa kabisa, kwa sababu kama umepongeza au kama umekosoa, lakini upo kwenye chaneli yangu, kwa vyovyote umetumia muda wako mwingi, umetumia bando yako kukaa kwenye chaneli yangu na kusikiliza kile ambacho mimi nimekifanya. Kwa hiyo natakiwa nikupende, natakiwa nikuheshimu. Haijalishi umepongeza au umekosoa, wewe ni rafiki yangu, maana umepoteza muda wako mwingi kunisikiliza. Mungu akubariki sana. Sasa kwa wale waliopongeza na wale waliokosoa mziki, ninaomba mnisikilize ni namna gani mimi ninafahamu mziki. Pengine ninaweza kuwa nikakusaidia ukaelewa zaidi, na pengine ukaondoa mashaka ulionayo.
Nizungumze habari ya mziki wa Injili. Mziki wa Injili ni nini? Ni upi mziki ambao unafaa kutumiwa na watu wa Injili? Na ni mziki upi ambao haufai kutumiwa na watu wa Injili? Umeona? Kwa hiyo hiki ndio kitu ambacho nataka ni share au tuweze kuzungumza na rafiki zangu naowapenda, wafuatiliaji, mashabiki wangu, niweze kuwapa ukweli wa moyo wangu. Je, nimeimba singeli kwa bahati mbaya? Hapana. Ninaomba ujue kabisa kwamba nimeimba mziki wa singeli nikiwa na amani kabisa, na wala sina mashaka na mziki wa singeli, na siuchukulii kama ambavyo wengi wanauchukulia. Sasa ili niweze kueleweka, ninaomba nikwambie hivi: hakuna midundo special kwa ajili ya watu wa Injili. Ninaomba uelewe hilo. Hakuna midundo special ambayo iko specific kabisa kwamba hii ni ya Injili, hii ni ya watu wa dunia. Hakuna hiyo. Naomba uelewe hiyo. Hakuna melody special kwa ajili ya watu wa Injili peke yake na watu wa dunia peke yake. Hakuna. Ninaomba uelewe hiyo ndugu yangu mpendwa. Hakuna aina ya mziki ambayo huu ni special wa kuimbia Injili, huu ni wa kuimbia watu wanaoimba nyimbo za kawaida. Hamna. Kwa miaka ambayo nimekuwepo tangu nimekuwa kijana na sasa ninazeeka na sasa nina wajukuu, sijaona mziki ambao huu ni wa mbinguni kabisa, wanatakiwa watumie watu wa mbinguni, huu ni wa kuzimu, huu ni wa kuzimu. Hakuna mziki wa kuzimu, hakuna mziki wa mbinguni. Kwa nini nasema hivi? Kinachotofautisha mziki huu uonekane ni wa Injili na huu uonekane ni wa dunia ni maneno. Narudia tena, ninaomba mnielewe mashabiki popote mlipo duniani, wafuasi wa Bony Mwaitege popote mlipo, ili msije mkajikwaa, lakini pia waelewe wengine waimbaji ambao wanaanza mziki sasa hivi, wasije wakachanganyikiwa kuanza kuchagua chagua huu mziki wa dunia, huu mziki wa Mungu, huu mziki wa kuzimu. Hakuna mziki wa kuzimu wala hakuna mziki wa mbinguni. Mziki ni mziki. Kinachosababisha huu uonekane ni mziki wa mbinguni ni maneno yaliyowekwa. Maneno yaliyowekwa kwenye mziki huo ndiyo yanayofanya kuwe na tofauti. Mtu anaposikia maneno haya ni mazuri, maneno haya ni ya busara, maneno haya ni ya kumsifu Mungu, maneno haya yanamuinua Mungu, maneno haya yanafundisha hekima, yanafundisha busara. Hiki ndio kinachosababisha mtu aseme huu mziki ni wa Injili. Mtu anaweza akaniambia singeli ni mbaya, ila rege ni nzuri. Sikiliza, unajua rege asili yake? Unajua watu ambao walikuwa wanafanya rege miaka ya nyuma, ambao walikuwa wanavuma, walikuwa ni wavuta bangi, walikuwa ni watu ambao wanaonekana kabisa, na ulikuwa ni mziki wa kihuni. Kama unavyouona singeli sasa hivi, ndivyo rege ilivyokuwa inaonekana zamani. Isipokuwa sasa hivi imefika sehemu rege imezoeleka, basi watu wameona sasa rege, ukiimba rege imetulia, inafaa kwa mbinguni. Lakini zamani miaka ya 84, miaka 86, rege inapigwa, wanaotajwa pale ni wavuta bangi. Lakini baadaye rege hiyo hiyo ikawekewa maneno mazuri ya Mungu, ikaimbwa makanisani. Kwa hiyo nikisema hivi namaanisha rege inaweza ikawa ya kihuni kutokana na maneno yaliyomo, lakini rege inaweza ikawa takatifu kutokana na maneno iliyowekewa. Lakini hakuna mziki. Kama kuna mtu mwingine najua atakuwa na mawazo yake tofauti, basi atusaidie kwa hoja. Usipinge tu bila hoja. Jaribu kupinga, lakini weka hoja kwa faida ya vizazi vijavyo. Leo tunasema bolingo, hizi ndio aina za miziki. Kuna bolingo, kuna takeu, kuna zuku, kuna rumba, kuna blues.
Ambayo blues inaimbwa taratibu taratibu, lakini ukifuatilia watu wanaocheza utaona wanacheza vibaya, wamekumbatiana, wamefanyaje, lakini huo wimbo kwa mtu ambaye haelewi anaona kama huu wimbo ndio mtakatifu kwa sababu unaenda taratibu. Wimbo hii aina ya mziki blues ndio inaonekana takatifu kwa sababu inaimbwa taratibu, lakini wanaocheza ukifuatilia asili ya blues vizuri utakubaliana na mimi, wahenga au wakongwe wenzangu ambao mpo, mtajaribu kuangalia blues, utaona watu wanacheza wakiwa wamekumbatiana, utaona ndio mziki mbaya zaidi kuliko hata singeli. Lakini blues ndio tunatumia kuabudu, tunatumia kufanyaje, tunaona kama ndio mziki mtakatifu kwa sababu uko taratibu taratibu. Hapana wapendwa, hakuna mziki mtakatifu kama maneno yake sio matakatifu. Kinachosababisha kuwe na tofauti ya gospel na nyimbo za kawaida ni maneno. Kwa hiyo mtu mwingine ameichukia singeli kwa sababu aliona watu wanacheza singeli huko wanacheza step vibaya au wanacheza kwa matusi, basi akaona huu mziki wa kishetani, huu mziki ni wa kipepo. Lakini ujue kwamba hata sebene tunayoimba makanisani kwa mapambio, kuna maeneo ilikuwa inachezwa vibaya. Kwa hiyo ni sisi tunaweza tukaufanya mziki ukaonekana ni wa kimungu kutokana na maneno yetu. Lakini na kama kuna mziki unapigwa ambao ni wa kimungu, ambao huu ni special, au pengine maandiko yanatutambulisha mziki fulani ambao ni special wa kimungu, tupige aina hii ya mziki ndio ulizaliwa mbinguni, basi naamini wale ambao mtakuwa mna comment au mna nani, nitapata mawazo yenu kwenu. Lakini hiki nimeona nikifundishe kwa sababu ya vizazi vijavyo, nifundishe kwa sababu ya watoto wanaoanza kuimba. Haipo, imepotea, alafu unategemea ujumbe huu nani atakusikiliza? Lazima ubadilike, ni lazima tubadilike. Na tukisema tubadilike haimaanishi kwamba tunabadilika tunapiga miziki ya kishetani. Na kwa nini tuamini kwamba miziki ya zamani ndio ya Mungu? Kwamba yani tunaona sisi Mungu wetu vitu ambavyo vimepitwa na wakati ndio vinaonekana ndio vitakatifu. Yani hata hii singeli itakapokuja kupitwa na wakati, kuna watu wataiona takatifu. Lakini mziki ukionekana ni mpya, huo sio wa kwetu, huo ni wa shetani. Yani kitu chochote kipya. Kwa taarifa yako, hata hii miziki tunayoipiga kwenye mapambio, sisi ambao tumezaliwa zamani kidogo tunakumbuka 88, 89. Hiyo miziki ambayo inapigwa sasa hivi makanisani inaonekana iko sawa kwenye mapambio. Zamani kizazi hicho walikuwa wanasema ni miziki ya kihuni. Anaimba mziki kama wabongomani. Anaimba mziki kama nini? Anaimba. Ilikuwa hivyo, lakini baadaye imeonekana imepitwa na wakati, ndio tunataka tumpe Mungu. Hapana, hii si tafsiri nzuri. Kuna mtu anaweza akaimba hiyo, mimi sijabahatika bado kuimba, lakini kuna mtu anaweza akaimba mapiano na akaweka maneno mazuri. Na huko kwa mapiano kuna watu ambao wanapenda mapiano, ukiwawekea maneno mazuri watasikiliza, kwa sababu ndio mziki ambao wanaupenda na umewawekea maneno mazuri, watamsikiliza Mungu. Kuna mtu anaweza akaimba singe, zungumzia habari ya kuimba, utaona hapo msifuni Mungu, msifuni Mungu kwa matali na kucheza, msifuni Mungu ametaja vitu, lakini
Mziki ambao tumeona tuufanye hivyo ni singeli.
Mungu akubariki sana. Nawapenda wote.